Tuelezee kuhusu Msichana Initiative.
Yeah. Okay.
What is it about?
Yeah, kwanza kabisa niseme tu nafurahi sana kuwepo kwenye jukwaa hili ambalo nafurahi zaidi kwamba linaendeshwa na vijana wenzangu ambao hii sio tu kazi yao pekee, wana vitu vyao vingine vingi sana, na hii inakuwa ni kama sehemu ya kujiongeza. So kwanza nafikiri ina set tone nzuri sana kwa kile ambacho tunakizungumza leo. Nikizungumza kuhusu Msichana Initiative, kwangu mimi naweza nikasema ni kitu ambacho kwa macho ya watu sasa wanaweza kaona kama ni shirika, lakini kwangu mimi ni kitu ambacho I've been very passionate about kwa muda mrefu sana, na kinarudi nyuma kwa kule ambako nimetokea kama Rebecca, kwa maana familia yangu na jinsi nilivyokuwa na vile ambavyo niliona kuna umuhimu wa kuwekeza kwa watoto wa kike, lakini kusimamia haki za watoto wa kike at large. Kwa hiyo Msichana Initiative basically ni shirika ambalo lisilo la kiserikali. Tumelisajili rasmi mwaka jana tarehe 19 mwezi wa kwanza. Ilikuwa na lengo kubwa kabisa la kutengeneza mazingira ambayo watoto wa kike Tanzania wataweza kufikia uwezo wao. Tunasema unleash your potential. So our vision is to create environment where girls are able to realize their full potential. Na so far kama Msichana Initiative, nina wafanyakazi watatu, lakini pia nina volunteers wawili na mimi mwenyewe ni wa sita sasa. Kwa hiyo it's really tunapozungumza startup na sisi kweli ndio tunaanza. Lakini tuna maono makubwa, tuna ndoto kubwa sana za kufikia wasichana wengi zaidi. So kitu ambacho naweza nikasema our core agendas kama Msichana, tuna masuala makuu matatu. La kwanza tunasema ni inspiring activism. I know it's something ambayo iko tofauti kidogo na organizations nyingi, lakini sisi tumeichukua hands on kwa sababu tunaamini ili kutengeneza kizazi cha wasichana ambao wanafahamu haki zao, lazima pia tuwe tumewezesha wasichana kuweza kusimamia vitu ambavyo ni haki, kusimamia haki zao, hata saa nyingine kuzidai, because we know rights cannot be given on a silver platter, unfortunately. Sio tu Tanzania kwa sababu ya mazingira yetu, lakini katika maeneo mengi. Kwa kama unahitaji haki yako fulani, sometimes you need to demand it or demand for it. So tunatengeneza au tunatengeneza mazingira ambayo wasichana wanaelewa kwanza haki zao, lakini vile vile tunawa encourage kusimamia haki zao, na sio tu za kwao peke yao, saa nyingine hata stand for right of others. Na kama mtakuwa mlisikia kuhusiana na kesi ya mwaka jana, ilikuwa tu ni sisi showing by example kile ambacho tunakipreach, kwamba tunataka tutengeneze jamii ya wasichana ambao they are daring and bold enough kuweza kusimamia masuala ambayo ni ya msingi kwa hoja, hata kama kwa wakati huo yanaweza yasiwe yanamnufaisha yeye binafsi, lakini akiangalia katika ukubwa wa masuala hayo. Swala la pili tunalosimamia ni masuala ya sexual and reproductive health and rights, na kwa sasa hivi tunafanya hilo kupitia klabu zetu za Msichana ambazo tumezianzisha mashuleni, lakini lengo ni kutoka pia nje ya shule. Tuwe na out of school pia, kwa sababu kuna wasichana wengi ambao wako pia nje ya mfumo wa shule. Na mwisho kabisa ni masuala ya uwezeshaji wa kiuchumi, economic empowerment, kwa sababu tunaamini msichana ambaye ana uhuru wa kutengeneza kipato hata kwenye maamuzi, sio tu ya mwili wake, hata masuala mengine anakuwa na sauti zaidi ukilinganisha na yule ambaye hayuko economically empowered.
Okay.
Yeah.
Nikimcheki au nikikugoogle au nikicheki YouTube au nikiwa naongea na wewe, a couple of things ambavyo navipata haraka haraka: wanaharakati, haki, sheria, na a lot of people wanasema kwamba mtu fulani akiwa anarudia sana maneno, unajua kuna kitu kimemgusa au yuko very passionate about it, labda utotoni kuna kahistoria kidogo au nini. So somebody else anaweza kukuuliza, je, ulivyokuwa mdogo kuna haki fulani ulikuwa unazikosa, ulikuwa unaona majirani, sijui kuna mabinti wanapigwa au kuna watu labda anafanyiwa vitendo vya kinyama mabinti, na when you grew up ukasema, okay, listen, mimi nataka nifanye hiki na hiki ili nisaidie jamii yangu ambayo kitu fulani hakipo.
Okay. Labda niwape tu historia yangu fupi. Mimi nimezaliwa Dodoma na nimezaliwa katika familia ya watoto watano. Mimi ni mtoto wa tatu na wadogo zangu wawili.
Mmoja anaitwa Catherine, mwingine Lilian. Catherine yuko hapa actually, sijui yuko wapi, somewhere.
Hey, Catherine.
She's there, okay. With Instagram, people always stream live, so I think she's doing something with social media. Yeah, so na Catherine na Lily wa ndugu zangu wawili, alafu na kaka zangu wawili pia. Na nimekuwa katika familia ambayo wakati sisi tunakuwa sasa, tunaenda shuleni, baba yetu sisi, naweza nikasema wakati ule sisi tunakuwa hakuwa na uwezo sana wa kusupport, kwa sababu kipindi hicho wakati yeye ndio yupo kazini, ana hela nini, alichelewa sana kuoa. So wakati ameoa mama yetu, nafikiri labda kaka yetu wa kwanza na wa pili kidogo walifaidi faidi. Kwa sisi wengine tumekuta ndo baba amestaafu. So ilikuwa shida sana kufanya ends meet, lakini nimeona mama yangu ambapo alichukua nafasi yake kama mwanamke kwenye familia, lakini pia kama mama wa watoto, na akasema kwamba pamoja na elimu aliyokuwa nayo ni ana elimu ya darasa la 7, alifanya kila analoweza kuuza samaki. Sisi tumemwona mama yetu anaenda kudaka mitumba Dodoma pale, anapika vyakula anapeleka maofisini, ili tu mwisho wa siku sisi wote tupate kusoma. Lakini pia nikijichukulia mimi kama Rebecca, nimeona watu kutoka sehemu mbalimbali katika maeneo ambayo yananizunguka wakijitoa kunisomesha. Na nafikiri pia ilikuwa ni sababu ya, siwezi kusema ni nilivyo, labda ni vipawa ambavyo Mungu alinipa kwamba nilikuwa najitahidi shuleni, kwa hiyo wakaona tungependa kuwekeza na kumfanya aweze kuendelea mbele. So mimi naweza nikasema ni zao la jamii.
Okay.
Yaani nimeona jamii ikinisaidia na kunitoa pale nilipokuwa na kuniwezesha kufika mbele zaidi. Kuna mama mmoja sitamtaja hapa, lakini hata juzi nilivyorudi nyumbani nilienda tena kwake kumshukuru, kwa sababu naamini kuna watu ambao wanakugusa katika namna tofauti, sio kwa sababu hata ni ndugu yako au sio hata kwa sababu ulimfanyia kitu kizuri sana, lakini kwa sababu tu aliona potential ulionayo. Kwa mimi nikasema kitu kizuri ambacho Rebecca naweza nikafanya na elimu ambayo Mungu amenijalia kunipa ni kurudisha ile elimu kwa jamii yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nimekutana na matukio sana kwenye maisha yangu ya unyanyasaji au nini, hapana. Lakini nimeona ambavyo mwanamke akiwa na nafasi ya kujitambua anakuwa na nguvu kiasi gani kwenye familia.
Una quote moja ulitoa ulivyokuwa New York nadhani.
Yeah.
Binti akipata elimu ni moto, ni fire.
Elimu. Yes, a girl with a dream is fire.
It's fire, yeah.
Yes. Kwa hiyo nimeona hiyo first hand. Alafu nimetamani sana kuona kwamba nawezaje kufanya hicho pia kwa watoto wengine wa Kitanzania wadogo zangu ambao mimi nina jukumu kabisa la kuendelea kuwasaidia.
Okay.
Lakini niseme pia uzoefu niliopata kwenye kazi wakati nafanya kazi Femina, ilinipeleka kwenye maeneo ambayo kusema za ukweli kuna vitu nilikuwa saa ingine labda navisikia au navisoma, lakini niliviona sasa kwa macho kwa kuinteract na wasichana. Nakumbuka mwaka 2008 mara ya kwanza kabisa, kwanza kwa ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege, kwa nakumbuka kwanza hiyo moja. Mara ya kwanza 2008, sio mbali sana.
2008. Okay.
Mimi nakwambia struggle is real. 2008 unajua sio mbali sana. Mara yangu ya kwanza kupanda ndege nilikuwa naenda Mtwara. Alafu nafikiri kijiji kile kwa ni Msimbati kama sikosei. Nikawa natakiwa kwenda kuhojiana na msichana ambaye alipata mimba akaacha shule, yuko na mtoto wake. Sasa ni bring that story to life, lakini pia kupata maoni yake anajisikiaje. So unakutana na msichana ambaye almost my age, ana mtoto. Kipindi hicho nimemaliza form 6, unajua nilikuwa bado mdogo sana. Hivi tunashangaa unaweza ukavisikia like wenzako sasa hivi wana watoto, wewe ungekuwa kijijini ungekuwa unazaa. Nilikuwa na kama story. Analia anasema mimi ningepata second chance, nataka kurudi shuleni. Sasa mimi pia kwenye masuala ya uandishi nilikuwa ndo naanza kujifunza. So nilikuwa yani nilishindwa kuendelea na interview, nikawa nalia. Yaani nasema why, kwa nini anapitia mambo magumu kiasi hiki? Mtoto wake anapata shida kwa sababu hiyo nyumba yenyewe anayoishi huwezi kuiangalia mara mbili.
Ana miaka mingapi alikuwa nayo?
Kipindi hicho nafikiri alikuwa na miaka kama sio 17, 16. Nikasema nikatoka. Then yule producer akaniambia, Rebecca, Hizi story utaziona nyingi sana. Utakuwa unalia kila wakati. Eh? So you have to be bold enough. Nenda kamhoji, so nikaendelea. So naweza nikasema naongea sana kuhusu haki, naongea sana kuhusu mifumo, sheria, kwa sababu nimeona jinsi ambavyo kama itakuwa mizuri kuna uwezo ambao tunaweza tukahofia kama jamii, lakini ambavyo ipo sasa hivi wangapi nimekutana nao ambao wanahangaika na jinsi ambavyo ilivyo.
Okay.
Yeah.
Umeajiriwa sehemu nyingine yote sasa hivi?
Hapana.
Umejiajiri mwenyewe?
Yes, niko na Msichana tu 100%.
Initiative. That's your number one baby. Unaambiwa zaidi ya asilimia 70 ya vijana Tanzania, which is between 13 mpaka 34, hawana kazi. Asilimia 70. That's very shocking. Nakumbuka mwaka jana kuna ni waziri Jenista nadhani alisema Watanzania asilimia kubwa vijana tuna umbea, tunapenda mitandaoni kukaa, kuna vitu vingi vingi ambavyo vinafanyika. Nikajiuliza this 70% ambao wamegawanyika sehemu mbalimbali, what's missing Tanzania? Maanake umeambia sasa hivi umejiajiri mwenyewe, lakini kuna wengi ambao, kuna wengine hapo wamejiajiri, kuna wengine wameajiriwa, lakini tufanye nini ili tuweze either kujiajiri wenyewe au kupata kipato every day, tupate that daily bread?
Well, nafikiri hilo swali lina majibu mengi, lakini nikilijibu kwa namna ambayo mimi naifahamu, nafikiri kama vijana tukiachana tu na masuala ya kulalamika kwamba kulalamikia mfumo wa elimu sijui nini, nafikiri inabidi ifike sehemu tujitume zaidi na yani tutumie kweli ile nafasi ambayo tunayo kama vijana kufanya mambo mengi katika wakati wetu. Kwa mimi nachoweza kusema kikubwa ni kwamba vijana wengi tumeridhika na ukweli tu kwamba naweza nikapata bando la 500 a day, nikaingia Facebook, niko WhatsApp, yani kuna vitu vinatupa pleasure za wakati huo, lakini hatuoni kwamba so maisha ndo haya. Yani leo unapoipoteza ndo imeenda hivyo, unajua hairudi. So kama hautafanya kitu kuongeza thamani ya siku yako, maanake hata mwezi wako hautakuwa na thamani, hata mwaka wako hautakuwa na thamani, maisha yako kiujumla hayana thamani.
Hata kuna thamani.
Kwa hiyo yani ni nafikiri vijana tunashindwa kupata ile tafsiri ya maisha yetu kwa kuangalia smallest unit of our lives ambayo ni masaa tulionayo, siku tulionayo. Lakini vile vile nafikiri tumejilimit sana kwenye mambo ambayo tunaweza tukafanya. Yaani mtu anaona kama kwa sababu mimi nilisoma accounting, atatafuta tu vitu vinavyoendana na accounting. Haoni kwamba nawezaje nikafanya kitu kingine, yani nikajiongeza, nikafanya kitu kingine ambacho hakiendani na kile kitu ambacho nilikisomea. Kwa hiyo hiyo pia ina limit uwezo wetu wa kuingia kwenye soko au kufanya vitu ambavyo vingeweza kuwezekana kwa wakati huu. Lakini pia kingine nizungumze, unajua vijana wengi sana wana mawazo. Najua utakuwa unakutana nao sana hata hapa kwenye Startup Grind. Kuna vijana ambao wana mawazo, nakuta kabisa anakikaa anasema nitafanyeje, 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 lakini anashindwa jinsi ya kwenda. So unaona saa nyingine pia ni hatuna bado mitandao mizuri, networks of young people ambazo zinaweza zikawa support kwa idea zao ambazo wanazo na kuwawezesha kumove forward. Tuna incubators, lakini incubators nyingi ni za tech. Unajua si mme notice incubators nyingi ni masuala tu ya technology, kwamba una app yako mnawezaje mkakaa pamoja. I think hata Buni ni one of the examples. Na Buni imetoa watu wakubwa sana hapa. So why aren't we having incubators za masuala mengine pia? Eh? Kilimo, tukaangalia jinsi ya kuwezesha vijana wenye ideas za masuala ya kilimo, wakienda pale anapata like a one stop center. Anaweza kupata ushauri wa jinsi ya kuanzisha kilimo. Na akisema kilimo sio tu kulima, unaweza kuenda kwenye value chain of agriculture, ukaongeza thamani. Akapata pale idea, technical advice ya jinsi ya kuanzisha mkopo, sijui nini, yani hivyo. Ikawa hivyo. Sisi sasa hivi kwa mfano kama Msichana tumekuwa hosted na organization moja kwenye ofisi zao, kwa sababu wao sasa wanaamini katika ku-incubate watu wanaofanya masuala ya arts for development. So sisi tulitafutiza tu upenyo. Yani we are an NGO, but let's just go there. But I believe kuna watu wengi sana wana idea, tukiwa tunaweza kutengeneza incubators nyingi za kuwasaidia vijana kuyaboresha mawazo yao. Mimi nafikiri tunaweza tukatengeneza ajira nyingi sana kupitia namna hiyo. Na labda tu cha kuongezea mwishoni ni kwamba si vijana wote Ambao naweza nikasema wamekaa tu, wamerelax. I think wakati pia tuna wasema wale wachache, tukumbuke pia kuna wengi ambao wanajitahidi, ambao sifikiri kama tutumie hii forum kuwakatisha tamaa. Na naamini hata wengine ambao wako hapa ni mifano yao, wameacha kazi zao au wametoka kwenye kazi zao wamekuja hapa kwa sababu they have that something extra. Kwa hiyo kwa hawa sasa au na wengine ambao wana vitu vyao, tunawasupport vipi? Mifumo yetu ikoje ya kuwasupport? Na I'm sorry, huwa nachukia sana kuisema tu kwamba serikali ifanye, serikali ifanye, lakini kwenye hili kwa kweli serikali ina nafasi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu sio tu taifa, hata Afrika sasa hivi. Nilikuwa kwenye mkutano wa AU mwezi wa kwanza, wanazungumza how can we harness the demographic dividend and invest on youth, kwa sababu wameona kuna a growing youth bulge across the continent, lakini ndo iko hugely unemployed. So unakuta hata kwenye masuala ya kukua kiuchumi hatukui kiuchumi, sio tu kama taifa, kama bara zima. So nafikiri taifa letu lazima pia liweke mikakati na mifumo ambayo kweli bila kupendelea itakuwa imejidhatiti katika kuwasaidia vijana. Kwa nini kijana aambiwe alete collateral ili apewe mkopo wakati ana cheti chake cha chuo? Eh? That could be collateral enough. I think we just have to be creative and innovative around these things. So lazima mtu alete land sijui nini au aseme mimi na nyumba ndo apewe mkopo. Vijana wengi wame graduate. Eh? Kijana hamna kitu anachokivalue kama certificate yake. Uongo jamani? Utasema mimi silipi mkopo ili cheti changu kiende. Hiyo ni collateral. Mtu kaifanyia nani, kaisomea miaka 4 5. Kwa nini tusitumie certificates kama collateral vijana wapate mikopo? Eh? So I feel we just have to be creative around these things sometimes.
Umenifanya niwaze, nimewaza vitu vingi.
Yeah.
Wakati huo unaongea naanza kama na kuwaza kama msomi, sababu ni mwanasheria. Lakini na imagine, je, without law Rebeca Gyumi angekuwa hivi, au labda uli marry, ulioanisha kipaji chako au ile the willpower uliokuwa nao, utashi wako uliokuwa nao tangu mwanzo, ukapiga kitabu, ukapiga kitabu, ukaongeza na hivi hapa ndio ikakupa nguvu zaidi. Maana kuna vijana wengi pia ambao hawajasoma na kuna wengi ambao maybe wanataka kuvaa viatu ambao umevaa wewe. Nikisema kwamba they wanna be at a place ambao where you are au watu wengine walipo. Imefikaje fikaje hadi wewe kuwa hapo? Ni ulivyoanisha hivyo vitu au ni nguvu yako tu kujituma huku na huku, au hata ile sheria ingekaa pembeni ungeenda tu?
Well, nisidanganye kwa sababu unajua matokeo ya mimi niliyoko hapa ni kwa sababu ya sababu nyingi sana. Saa ingine tu, sio tu elimu, hata watu niliokutana nao unajua, ambao wamekuwa na impact in my life. I believe wote wamechangia kwenye kunifanya mimi niwe jinsi nilivyo. Siamini katika a self-made notion kwa sababu kuna watu hata kama walikupa changamoto, you learn from them. Kwa mimi naamini sheria au tuseme kwenda shule kume enhance uwezo wangu wa kuweza kuyaona masuala kwa upana zaidi. Lakini pia kufahamu sometimes hakuna nadharia moja, kuna nadharia zaidi ya moja kwenye masuala tofauti tofauti. Na nafikiri hiyo ndo nguvu ya elimu, kwamba inakufungua uwezo wako wa kuona jambo. Kama ningeweza kuwa naona kwa namna hii tu, basi ile elimu inavyofundishwa iniambie kwamba unaweza ukafanya na hivi, au hili katika eneo hili linaweza lisiwezekane. So mimi naamini elimu kwangu imenikomboa, yani imenifanya, imeniwezesha kutafsiri changamoto za jamii zangu au za jamii yangu na kuweza kutambua ni jinsi gani naweza nikatafuta suluhisho kwa changamoto hizo. Lakini leo ukiniuliza Rebecca ni zao la nini, au nimeanzia wapi? It's a bit tricky. Sijui, siwezi kuspot sehemu moja ambayo naweza nikasema siku hii tarehe fulani muda huu ndo nilianza. Naamini ni matokeo ya vitu vingi sana. Mimi nakumbuka babangu, Mungu amrehemu, alishatangulia mbele za haki. Kuna kipindi nilikuwa nataka nikiwa binti nataka kutoka niende cafe. Kipindi hicho kuwa na email, by the way, it was a luxury. Yeah. So Alikuwa yani mpaka anipe ruhusa, mimi lazima niombe ruhusa kama wiki moja au mbili kabla. Mdogo wangu atakuwa shahidi pale. Lakini kakaangu akitaka kwenda kwenye birthday usiku, anaenda na akirudi mama anamfungulia mlango. So kuna siku niliomba ruhusa wiki moja kabla, ilikuwa kwenda kwenye birthday ya rafiki yangu, na bado siku hiyo ilivyofika nikakataliwa. Sasa yani nikaanzisha tu ile ugomvi wa maneno, yani kudai sasa leo kudai sijui haki.
Haki.
Like why? Kwa nini unanifanyia hivi? Unaona eh? So yani sasa nikasema kuna vitu saa nyingine bila kujua, labda ni kitu ambacho inborn, mimi tu nilijengwa kwamba niko hivyo, kwamba naweza nikaongea mawazo yangu, nikajiexpress, sioni ni shida. Babangu ananiambia, "Hapo unajua unapenda sana kubishana bishana na mimi. Kwa nini? Si nini?" So I'm not saying kwamba it was a good thing, lakini labda ndo nilivyokuwa hivyo. Na nimekuwa kiongozi wakati niko shule ya msingi. Nilikuwa pia kiongozi wakati niko sekondari, both ordinary and high school. Na nilivyotoka hapo pia nafeel katika nafasi yangu ya kazi ilini position katika namna ambayo mawazo yangu in a way yalibidi yawe very clear, yani a clarity of thought, kwa sababu mimi nawakilisha sauti za vijana. Kwa hiyo huwezi ukapewa nafasi ya kuwakilisha sauti za vijana wakati wewe mwenyewe mawazo yako hujui unataka kusema nini. So ilini mold, naweza nikasema in that way, lakini elimu in essence mi naona ime enhance tu ule uwezo wangu labda ambao nilikuwa nao tayari as a person.
Okay.
Yeah.
Ame mention kesi yake moja ambayo ni kesi kubwa ambayo ilitokea mwaka jana.
Yeah.
I don't know kama mlipata chance ya kusikiza kwenye vyombo vya habari. It was all over the news. Binti mdogo kapeleka serikali mahakamani na akashinda kesi. Kesi yenyewe unasikia ndoa za utotoni, unajiuliza, is the government really serious? Binti ya miaka 15 anaozeshwa, alafu mwanaume mimi 18 kwenda mbele, binti 15, lakini it's still okay. Miaka yote katiba zote zimepita, imefanya mabadiliko, lakini bado hiki kitu kiko vile vile. The part ambacho ilinishtua zaidi nilipokuja kuona pingamizi, ni pingamizi ililetwa baada ya kushinda kesi.
Yeah. Rufaa.
Nikaa najiuliza, okay, niongelee tu Tanzania sio Afrika. Ndoa za utotoni, unyanyasaji, ukeketaji, vitu vingi ambavyo I think hata wewe una activate upon, unafanya harakati kwa ajili hiyo. Lakini bado unaona matatizo, bado matatizo. Najiuliza, hivi is the government part of the problem? Bila kuisema, najua anajaribu sana kutafuta solution.
Yeah.
Lakini tunaona mashirika mengi, tunaona watu wengi, mko wengi, lakini why are we still seeing the numbers yani? Nasikia mara kuna nini, da kuna nini, wapi, why?
Why I think well, unajua matatizo ya kijamii lazima mwisho wa siku yahusishe wadau zaidi ya mmoja. Yaani serikali kama serikali peke yake haiwezi. Alafu hata Rebecca, mi peke yangu kama Rebecca siwezi. Lakini tukiuliza kwa nini tunaona bado kuna matatizo mengi, naweza nikasema, sijui nisemeje, unajua kuna masuala ambayo ni ya kijamii, saa nyingine ukitaka kuyabadilisha lazima jamii iwe sehemu ya solution. Otherwise, kwa sababu kuna masuala yako so much engraved kwenye tamaduni zetu, our ways of life, inakuwa ngumu kidogo kuyabadilisha sababu tu mtu mmoja ana stand against them. So yanahitaji a multi sectoral approach ambayo itahusisha wadau mbalimbali, serikali iwepo, private sectors, NGO ziwepo, kama ni watu wa dini wawepo, ili haya mambo yaweze kutokomea kabisa. Yaani wote tuyakatae. Kwa sababu kumbuke, mwisho wa siku unyanyasaji kwani unatokea kwenye ofisi za serikali?
No.
Si unaanzia kwetu nyumbani?
Yeah. Yeah.
Eh? Yaani mtu na familia yake au mtu na mke wake ndani, saa nyingine chumbani. Kwa ni masuala ambayo yako kwetu sisi wananchi. Ili yaishe, lazima sisi wananchi wenyewe tuone ni sehemu ya solution. Yaani tusihisi kwamba kuna mtu atatoka huko atakuja kulimaliza hili.
Kusaidia wewe.
Wakati wewe ukirudi seba nyuma unampiga girlfriend wako. Umeona eh? Yeah, so nafikiri naweza kusema wadau wanajitahidi. Tuna changamoto zetu bado kama NGO, kama Serikali nayo ina changamoto zake kwenye kufuatilia pia na kuimplement baadhi ya commitment inazoweka. NGO pia sometimes we tend to work alone, yani kila mtu anataka kufanya peke yake ili tu yeye asifiwe au aonekane tu yeye anafanya, baada ya kuona how can we together amplify our voices ili tuende mbali zaidi. So zipo, yeah.
No, sorry. Nikuulize pia kuhusu pingamizi. Mlishamaliza ile kesi lakini?
Pingamizi. Okay, so tulivyoshinda Julai mwaka jana, same month actually, serikali ilikata rufaa.
Yeah. Okay.
Haikukata rufaa, naomba nirekebishe, sio neno sahihi. Waliniletea nia kwamba wanataka kukata rufaa. It was a notice of intention kwamba we intend to appeal. Lakini mpaka leo, huu utakuwa ni mwezi wangapi tangu Julai?
July, yeah.
Watu wa mathematics, tuna watu humu wa hesabu.
Miezi 9. I only think with words, not numbers.
Yeah, miezi 8, yeah, so almost 8 months hawajafungua kesi.
Yes. Okay.
Na kimsingi kuna muda pia ambao unawekwa, ndani ya huo muda pia huo umeshafungua kesi. Kwa hiyo tunafikiri, mimi napenda ku translate kwamba serikali haina appetite tena ya kuendelea na ile rufaa, kwa sababu watu walipiga sana kelele, unajua eh?
Okay.
Tulikuwa tuna mashirika ya sio ya kiserikali, walikuwa wanaongea kwa nguvu sana kwamba kama unasema, so what are you guys trying to say? So do you mean you're okay with children being married?
Cool. Yeah.
Na ukaona ufafanuzi uliotolewa na Waziri Mwakyembe kipindi hicho wakati yupo kabla hajatumbuliwa bwana, hajawekwa position nyingi na position is the same, hajahamishwa wizara.
Mwakyembe by the time. Aje yuko position nyingine kwenye habari. Eh.
Ehe. And tukamsikia pia hata Waziri Ummy akizungumza, waziri mwenye dhamana ya wizara husika, walitoa ufafanuzi wao ambao mimi sitaki kuzungumzia sana hapa kwa sababu nilishasema mimi sio mwanasiasa, so sitataka kuzungumza kuzifafanua statements ambazo naona kwangu mimi sikuzielewa sana, kwa sababu ukisema tunakata rufaa ili mahakama ya rufaa itoe uamuzi ambao utaconfirm ile hukumu isiweze kupingwa tena, unajiuliza, so are we saying kwamba waziri ana uwezo wa kuingia mahakama ya rufaa akajua wale judges watasema nini kuhusiana na kesi? But again, I don't want to dwell myself there. Mimi nachotaka kuamini kwamba serikali haina appetite ya kuendelea na ile rufaa tena, kwa sababu sasa hivi
Yeah.
hata leo nimetoka kwenye mkutano asubuhi, tunaandaa utaratibu ambao utapeleka mswada binafsi bungeni, hopeful kwenye bunge linaanza April, ili sasa bunge liweze kufanya kazi yake ya kubadilisha hii sheria kama ambavyo mahakama ilielekeza kwamba sheria hii iwe imerekebishwa ndani ya mwaka mmoja.
Okay. Okay. Hongera kwa hilo.
Asante.
Kupeleka serikali mahakamani na kushinda is a big thing, guys. Na I don't know kama sijui kuna kesi kama hizo nimewahi kusikia labda kesi zingine, binti mdogo au kijana mdogo tu anapeleka very big picture kama ile, yani serikali mahakamani, sijui. Lakini
Ukisema serikali unamaanisha nini? Kama lidude.
umeona, ukisikia tu wengi wanaogopa. Kwa bahati mbaya hataki kuogopa, lakini wengi wanaogopa. But naomba niulize, how do you survive Msichana Initiative? Maana kuna NGOs nyingi, kuna social enterprises nyingi, kuna biashara nyingi.
Yeah.
Sisi wenyewe kama unavyojua ni social enterprise, lakini kuna watu ambao wanahangaika kila siku na donations, grants, loans, nini, wanaandika na type proposals 10, 20 a day, na bado inabuma, inabuma, inabuma.
Na loans. Wow.
How do you survive? Sasa hivi unapata mchango wa kutosha labda sehemu fulani, sehemu fulani au?
Okay. Yeah, so apart from Msichana Initiative, hiki ni kitu ambacho bado yani niko kwenye kukifanyia kazi kwenye makaratasi, lakini ilikuwa ni ndoto yangu pia nianzishe kitu pembeni ambacho kitakuwa kama consultants venture ambayo kwa sababu mimi naamini uzoefu wangu nilionao ndo talent yangu, naweza nikasema. Yani ni kitu ambacho mimi Rebecca ninacho, yani ninacho mimi kwa sababu ya nilichopitia, kwa sababu ya mambo niliyofanya na uzoefu niliopata. So kuna watu ambao they come to Msichana lakini wanataka mimi Rebecca as a person niweze kuwasaidia labda kudevelop vitu vyao fulani fulani, either kama wanaandaa strategies za organization zao au mashirika.
Kwa hiyo nafikiri kama Rebecca nimeshaanza kufanya, lakini kwa sababu nilikuwa sina entity, ile proceed yote iliyoingia nikairudisha tena Msichana. Lakini nafanya consultants na mashirika ambao either wanataka labda niende kuwajengea uwezo wasichana kwenye makundi ya organization ambazo wanazisupport, au niende kukaa na wasichana. Kama mwaka jana nilienda kukaa na wasichana karibia 300 katika camp ya Masanga iko Tarime, walikuwa wamekimbia kukeketwa. Unajua December kila mwaka ni mwaka mkubwa sana, ni wakati mkubwa sana wa ukeketaji.
Yeah.
Tena kwa mwaka ambao unagawanyika kwa mbili ndio unakuwa ni high season, wenyewe wanasema. You can imagine hata why am I saying high season?
Kwa nini?
I feel so bad.
Kwa nini?
Why should we say high season ya kukeketa?
Eh.
And you know these things, eh?
Na why kwa nini kigawanyike na mbili? Is this superstitious?
I know, yani very weird, yani I feel so weird talking about it, but yeah. Ndo utamaduni wao kwamba mwaka unaogawanyika kwa mbili wao wanasema ni high season, wanakeketa zaidi. Kwa hiyo mwaka jana nilichukuliwa kama consultant kwenda kukaa na hawa wasichana kwa sababu ya hiyo ndo nasema kile ambacho mimi ninacho as Rebecca, kwamba nikae nao kuwajengea uwezo, lakini kuongea nao, kuwatia moyo kwamba what you're going through, unaweza kuona you're going through it for yourself, lakini unawapa moyo wale wengine wa nje pia waone kwamba oh, kumbe hiki kitu kinawezekana, so tukawa bold enough to say no kwenye vitu ambavyo tunaona sio sawa. So na survive kwa kutumia pesa ambayo naipata kupitia kazi ninazofanya, lakini pia kupitia Msichana Initiative. Kwa sasa hivi tuna donors ambao wana support our programs. Kwa pale kidogo unapata pia wana support either ni admin cost, kuna percentage inaenda kwenye overheads. Kwa mna survive hivyo, lakini siku zote mimi nawaambia vijana, ukiwa umeingia kwenye kazi ya mashirika yasiyo ya kiserikali au social enterprise, lazima pia uingie na moyo wa kutumikia jamii yako. Yaani kabisa. Ukiingia na akili kwamba naingia hapa kupiga pesa, my dear, nenda tukaanzishe biashara. Kweli, yani lazima uwe na ule moyo kwamba nataka kuitumikia jamii yangu, hata kama nitapata kidogo. My pleasure ipo kwenye kuona watoto wanaenda shule au kwenda kuona wasichana wengi wanajiamini. Those are our little pleasures that sometimes keep us going. So unfortunately, I know we are talking about business and money and what, lakini kweli kwenye social enterprise lazima uingie na moyo wa kusema I'm here to serve first before gains za hela nitakazopata. Yeah.
Kwa hiyo very hapo basically tunaambiwa passion over money. I like it.
Alafu kitu kingine, yeah.
Kwa bahati mbaya wengi ni money money.
And tena kitu kingine nikwambie, mimi naamini kabisa siku zote hata vijana wakijaga kwangu wakaanza kuniambia sasa dada, mimi na idea, sina pesa. I'm like, una pesa? Sina. Nakwambia unayo. Idea ulionayo ndo pesa yako. Alafu kama umeenda na shule umemaliza, yani hivyo vitu unajua sometimes watu tuna, sijui mtanisaidia watu mnasoma maana ya capital, lakini mimi na tafsiri tofauti sana ya mtaji. Yaani mtaji doesn't necessarily have to be monetary, kwamba nina 10,000 10,000 hapa zimepangwa ndo mtaji wangu. Una idea yako umeandika vizuri, una ile akili ambayo unayo, una network ya watu au unaweza ukawatafuta. Sasa si ndo unaanzia hapo eh? We fanya. Mimi nimeanza Msichana Initiative with very little. Tena nilikuwa naisave wakati niko Femina.
How much?
Yaani hata nikikutajia hapo huwezi kuamini.
Hebu make me a believer.
Yeah. It was 1.5.
1.5. Kwa mwingine ni nyingi hiyo.
1.5. Lakini sasa 1.5 naanzisha organization with kila kitu, kuregister nini, yani ndo naanzia hapo.
Okay.
Office renting. Lakini I tell you, lakini nilikuwa tuna ile vision kwamba mimi nataka kufanya. Yaani sitaki kukaa nyumbani nisubiri kwamba kuna miracles zitatokea. Mtu atasema, ah, Rebecca, nilisikia una idea yako kuanzisha organization. Njoo hapa sijui. No, niliamini mtu akinikuta kwenye field nafanya, akaona. Ni rahisi kusema how can we join hands? And that is the truth. Yani I tell you, ningeisema hii alafu ingekuwa haijatokea, mngesema your theory is wrong.
Asante.
Theory yangu haijawa wrong kwa sababu I tell you nimekaa sijui ni miezi 3, sijui minne au 5. Nikapata mtu wa kwanza akasema how can we collaborate? Yeah, it has been like that. Yeah.
Na imagine kitu kimoja, nilikuwa naangalia TV muda mrefu sana. I love TV, napenda sana radio pia. Lakini ukienda vijijini, approach ambayo utaitumia ni tofauti na approach ambayo utaifanya ukiwa mjini hapa.
Kuna vitu vingi ambavyo tunasikia hata kwenye TV, kuna uchaguzi, watu wanapewa kanga, wanafanya nini, wanapokea, lakini mjini kidogo inabidi uongee nao with more sense. Na ukiangalia mara nyingi masuala ya activism au sheria, watu wanachoka sana. Uko very active mtandaoni. Sasa hivi tunaishi katika dunia ambayo vijana wengi social media kila wakati. How do you keep up with it? Jinsi ya kuwafikishia watu, mfano kama kijana kama mimi, ili kusikilize wewe na kusema, ah, huyu naye mimi ananichosha mambo gani, mimi harakati za nini kumsaidia binti huyu. Maana kwa bahati mbaya au nzuri, kwa bahati mbaya niseme, vipindi vingi ambavyo tunaviona au watu wengi ambao wana initiative tofauti kama za kwako au zingine za mwaka 47 naweza nikasema zime ideas updated, hamna catchy words, hamna catchy labda vitu ambavyo inaweza kanivuta mimi nisogee. Una handle vipi pressure social media kila siku kubadilisha, ili mradi na wewe utengeneze labda a viral video ambayo itazunguka mtandaoni kama video za rafiki yetu nani ambaye anapostigi kila siku? Natamani siku moja ifike point kama yule dada ambaye yuko kule anapoposti vile vitu sensible stuff pia, hata kama hivi pia viweze kuzunguka sana, they spread so much. How do you cope with that?
Yeah, I think ni kwa kuona tu katika kile kitu tunachofanya ni kwa jinsi gani tunaweza tukawa wabunifu. Yeah, yani jambo lile lile bila kulipunguzia maana yake, unaweza ukalipresent kwa namna ambayo mtu ataona kwamba hiki ni kitu ambacho ningependa kuwa part of, au hiki ni kitu kizuri kinaendelea, nawezaje nikasupport. So kwa mfano, with the case, kwa mfano nitakupa mfano. Wakati tunaanza, tunaenda ile mahakamani na post, leo tuna session mahakamani, leo tunapeleka submission, sijui nini nini nini. I think kwa sababu kwanza ilikuwa ni kitu kipya, I think watu walikuwa kama hawaelewi what is Rebecca trying to do. Alafu kumbuka Msichana Initiative imeanza almost the same time ambao tulienda mahakamani. So I think people were also trying to understand, okay, so is this, you know? So baadaye tuliposhinda, I think ilikuwa rahisi sana kupata a critical mass of supporters kwa sababu walihisi hawa ni watu ambao they're sort of like game changers, eh? Wamekuja hawako wanafanya business as usual. So nafikiri pia naweza nikasema kuwa creative kwenye masuala tunayoyafanya ni nzuri. Nitakupata mfano wa kampeni yetu ile ya kudonate baiskeli. Sikujua watu wengi sana they are very impressed. Like ni kitu kidogo tunafanya sisi, ile ndio donation drive yetu pekee tulionayo. Vingine vyote ni masuala ya programs na educate nini, lakini ile ndio tunatoa service, yani kwa vifaa. People are like, so kwa nini hatukuwa tunawaza kitu kama hiki? Labda tungeweza kuwapa watoto baskeli ambao wanatembea umbali mrefu kutoka majumbani kwao kwenda shuleni. So nafikiri ni Msichana tunajitahidi sana, na mimi nina team of very young women, by the way, very young. Wengi ni fresh from school, sio wengi, wote ambao niko nao pale watatu ni fresh from school. Volunteers wangu bado wako shuleni, na mmoja she's here I think somewhere. Tunajaribu sana mara zote kutafuta namna bunifu, creative solutions ya kuaddress matatizo yetu.
Hamna wavulana katika hiyo group?
Tunao.
Maana nasikia wasichana, binti, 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 hamna wapo.
Tuna wakaka lakini wako more, sina waga na kuna jina waga nawaita, wako nyuma zaidi. Kwa mfano mtu wetu not really, mtu wetu anaohusika na web kwa mfano ni mkaka, alafu tuna mtu wetu wa M&E ni mkaka pia.
Una segregate au mbona unasema uko nyuma? Okay.
Ehe, lakini watu ambao tuko nao pale full time ni wasichana. Yeah. So wengine kama huyo wa M&E anakuja kama consultant kwa sababu bado hatuna uwezo wa kumwajiri full time.
Okay.
Yeah.
Ulishinda tuzo last year, UN, ulienda New York kupokea tuzo yako under UNICEF. Ni Global Citizen Award au ilikuwa Global?
No, okay. Inaitwa Global Goals UN Award.
Okay.
Eh.
Tell me about it. Uli apply, ulionyesha initiative zako, mimi nahangaika hivi hivi, peka serikali mahakamani, tandika vibao, nimesaidia mabinti kibao huku huku na mkoani, nimefanya kazi Femina Fema, wapi hivi na hivi. Au labda na mimi naweza kaa na startup yetu hapa leo, tunasema Startup Grind, tumefanya hivi na hivi. You and you guys, you need to give us an award. We're working very hard. What did you do?
Kwanza usiseme nimewatandika serikali. Unajua mimi serikali nawaheshimu sana.
Kibao takatifu kizuri.
Sema.
No offense, we love you. Kamera inaangalia.
Usiseme nawatandika serikali. I'm in good terms with the government, by the way. So, hapana, unfortunately hata hatukujinominate.
Aha.
Kwa sababu process yenyewe ilivyokuwa ilikuwa ni UNICEF country office zote waliambiwa kwamba kwa sababu ile award ilikuwa inakuwa Coordinated na UNICEF New York, ambao ni kama world sijui office, global office.
Okay.
Kwa country office za UNICEF zote duniani waliambiwa wa nominate watu ambao wanaona wanafanya vitu katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu. Na mwaka jana Umoja wa Mataifa ulikuwa umefocus zaidi kwenye lengo la tuseme sijui ni gender equality na education, kwa sababu ni lengo ambalo litamfanya msichana aweze kuonekana zaidi, au lengo ambalo litawezesha kuwekeza zaidi kwa mabinti. So sisi tulikuwa nominated na UNICEF Tanzania.
Okay.
Na tulikuja kujua baadaye, na vile hata process ilivyokuwa sasa ndo wamejua kwamba na wenyewe tuliyempeleka amepita.
Okay.
Yeah, lakini hatukujinominate kabisa sisi.
Okay. Okay. Umetuelezea vitu vingi sana ambavyo mmefanya kwenye harakati, kwenye sheria, kwenye biashara zote ambazo maki zingine pia ni biashara.
Yeah.
I always say this kwamba kuna watu ambao kwenye panel hapa wamekuja wanasikiliza, au kuna mtu ambaye atakuja kuangalia YouTube baadaye anasema one day I want to be like her.
Yeah.
Siku moja mimi nataka niwe kama huyo, either kwa shughuli hii au shughuli ile, au labda nataka mimi niweze kuongea. Maana kuongea is one of the most important things ya kufanya, kuweza kumvuta mtu hadi kununua unachokiuza au labda kufuatisha kile kitu ambacho nakifanya. Afanye nini ili aweze kufikia hapo, either kwa biashara yoyote. We always say kwamba whatever startup or whatever business ambayo unafanya, the bolts and nuts are the same. Vile vitu ambavyo vinatumika kuweza kufanikisha hiyo biashara yako au ujasiriamali wako ni vile vile. Inaweza kuwa na Msichana Initiative, au unaweza ukawa sio na biashara yako kuuza dagaa, au labda sio na Startup Grind, whatever it is, lakini vile vile. So what should they do? Or tufanye nini ili kufikia hapo?
Okay. Tufanye nini? Maana mwenye bado niko kwenye business ya kugrow. Kwa tufanyeje sasa kwa pamoja?
Tufanye nini? Yeah.
Well, I think first and foremost, kwanza lazima ujue unakisimamia kitu gani cha kwako wewe mwenyewe. Yaani, what are you standing for as a person? Na lazima kiwe ni kitu ambacho kweli you are passionate about. Mimi naamini kitu kikitokana na kile na ile passion, sio kazi ngumu sana kuamka asubuhi kwenda kukiboresha na kukitengenezea ubunifu, hata kama unajua siku hiyo probably hauna possibility ya kunywa chai. Yani I always believe that. Yani people who are passionate about what they're doing, they are willing to go an extra mile kufanya vile vitu ambavyo sometimes unaona ni impossible. So first, stand for something that you believe in, ukiwa driven na passion. Lakini even importantly, kuwa creative. Yani usifanye business as usual. And I think that's the only thing that can set you apart. Ubunifu ndio unatutofautishaga na watu wengine. Hamna kitu kingine. Lakini cha tatu, si ndo cha pili niseme, your network is your net worth. Kabla hata ya pesa, mtandao wako ndo pesa. Mimi nimetoka Femina, kama kuna kitu ambacho hawakujua wamenipa ni mtandao. Yaani nilikuwa na watu nawafahamu wengi sana, kuna milango ambao walinifungulia nikakutana na watu ambao labda kama ningekuwa tu peke yangu nisingeweza kuingia kule nakoingia sasa hivi. So your network is your net worth.
Network.
So build network, lakini pia tumia network ambazo unazo. Lakini kingine, tafuta your supporting system. Yaani itafute alafu igundue supporting system yangu ni kina nani. Kuna wengine supporting system yako inaweza ikawa ni familia, lakini kuna wengine ukuta familia ndio watu wa kwanza wanakudiscourage. Sio kwa sababu hawakupendi, lakini labda vitu unavyotaka kufanya kwa wao ni vikubwa kuliko their ambitions, so they don't understand you. Unajua sometimes mama akikwambia unawezaje kufanya hicho, umemaliza shule, kwa nini huleti hela? Sio kwamba hakupendi, lakini nafikiri hajapata ule ufunuo wa kuelewa how big your dreams and ambitions are. So siku zote tafuta your supporting system ni kina nani. Anaweza akawa ni rafiki yako, wanaweza akawa ni watu wako wa ofisini ambao wanakuamini, au wanaweza akawa ni friends. Ukisha identify, then capitalize on them. Kama hapa tunavyokuja, naamini Seba wewe na wenzako somehow hiyo ndo mfumo wenu wa kusaidiana. Yaani nikilega kuna mtu ambaye ananiambia oya vipi bwana, eh?
Changamka.
Yaani amka.
So lazima uwe na support system ya kuweza kukusaidia. Lakini siku zote mimi naamini tunashindwa kufikia mambo mengi kwa sababu tunakuwa complacent. Alafu vitu vingi ambavyo tunataka kuvifanya kwa sababu tunavijua wenyewe, kwa hata tusipovi achieve tunaona kama hatuko answerable or accountable to anyone. So set yourself clear deadlines and goals kwamba unataka kuziachieve lini na kwa pace gani. Yaani usipofanya hivyo ni rahisi sana kuwa complacent, alafu ukaona miaka inaenda unazungumzia tu, bwana mimi napendaga bwana biashara ya magari, mimi wewe, mimi napendaga ile biashara. Yaani kila siku wewe ni story. Umeona eh? So ni muhimu sana kujitengenezea deadlines. Mimi kabla sijazungumzia kuhusu discipline, mimi wakati nimechukuliwa na Femina, wameniona niseme nilivyokuwa form 6, walinichukua ni volunteer kwenye shirika lao. Baadaye wakaniajiri. Nilivyotoka chuo wakaniomba kuniajiri full time. Nilikuwa najua exactly ninachotaka kwa Femina na nilijua kabisa kwamba kuna siku nataka kufanya kitu kikubwa zaidi, yani bigger than myself. Nashukuru sana Mungu alinipa mabosi au sijui ni watu ambao na report to ambao wako very understanding. Yani walikuwa ni watu ambao yani wao ndio wanasema go for it. Yeah, sure. Go. Mara chache sana you get people like that eh. Wengi watakwambia bwana si nini uko nje, uko nje.
Ili isiinterfere na kazi za pale.
Sana najua ukiondoka tena labda pale patakuwaje au wanaona, unajua sometimes to start afresh pia ni ngumu. So namshukuru Mungu nilipata watu ambao walikuwa wanani motivate kufanya, yani yeah, why not? Yeah. Mimi ningekuwa your age I would have done that. Najua yani you are at the right age, right energy, go for it. Yeah. Kingine, discipline. Discipline ya mawazo yako, discipline ya goals unazojiwekea, na discipline ya kuheshimu kidogo ambacho unakipata ambacho kitakuwezesha ku achieve kile ambacho unakitaka. Na asikudanganye mtu. Hata kwa sisi ambao kidogo tumeanza kutambaa, nidhamu ni kitu ambacho kila siku tunajifunza kuendelea kukaa nacho. Nidhamu ndio inafanya watu wakuheshimu hata kama wanakuona ni mdogo. Nidhamu ndio inafanya watu wakuangalie tofauti. Kama hauheshimu wazo lako, why should I respect it? Kama hauheshimu your goals, why should I respect your goals? So I believe discipline ya kusema kwamba mimi naweka kila kitu pembeni inapokuja kwenye swala langu, naliwekea nidhamu ya kutosha ili niweze kulifikia, ni kitu muhimu sana. Na hata unapokuja kuanza kuimplement wazo lako, discipline ya masuala kama ya finance, very important. Sisi kwa mfano watu wa NGO, naweza nikakwambia wengi sana tunashindwa kwa sababu tunashindwa kuaminika. Yaani watu wanashindwa kututrust kwa sababu wanaona kwenye masuala ya pesa labda unakuta mtu unalegalega. So kwenye masuala ya finances ni muhimu sana. Hata kama hauna mtu ambaye anakuhold accountable juu, kwa sababu sometimes unajua unakuwa na discipline kwa sababu unahisi nisipofanya hivi kuna mtu fulani juu ataniuliza kwa nini sijafanya hivi. So start creating that discipline hata kama hauna mtu anayekuangalia. Yaani for yourself na kwa ajili ya kuweza kutimiza wazo lako. Discipline is very important. I think those are the few tips naweza nikashare.
Okay.
Yeah.
Rebecca, nashukuru sana sana sana.
Yes. Asante.
Interview was very interesting. For a moment hapa nilikuwa nafikia niko na preacher ambaye anihubiria. Not a boring preacher, very interesting. In fact, nilikuwa niko kaa katikati ya motivational speaker, preacher, alafu mtu ambaye yani sijui mwanasheria huko katoka wapi anakuja sasa kunipa darasa. Na hata wengi tulikuwa kimya hapa, yani hata vicheko kuna wakati vinatoka watu kimya kabisa anatulia. Very nice. Anyway, kama ulivyoweza kumsikia Rebecca Gyumi, tunashukuru sana kuja leo. Thank you very much.
Pleasure's all mine. Pleasure's all mine.
Huyu ni mwanasheria first and foremost, au tuseme ni mwanaharakati kwanza, au
Mimi nimependa siku hizi kuembrace wanaharakati.
mwanaharakati.
Wanasheria ni vitu vinakuja huku chini chini.
Mwanaharakati kwanza, mwanasheria, pia mtangazaji radio na TV, plus ni binti, ni msichana ambaye ana NGO yake inaitwa Msichana Initiative, ni mkurugenzi by the way. Umeweza kusikia kuna mabinti wengine ambao wameajiri pia na kuna wavulana wachache. Anasema wamepewa zile, wako nyuma nyuma.
Wako nyuma za nyuma nyuma.
International Women's Month. Tunashukuru sana kwa wanawake wote ambao wamejitokeza, pia hata kwa kaka ambao wameweza kuja. Tunawasupport dada zetu, mama zetu, kwa sababu there's no man without a woman, there's no woman without a man.
True that.
Lakini tumemaliza interview yetu ya one to one na kuja kwenye Q&A session ambao ni nyie sasa. Please naombeni pale tutakuuliza maswali, tuwe straight to the point, isiwe refu sana, tusiandike haya siwe tano. Uliza tu swali lako tuweze kwenda sawa. Karibuni. Mister, naomba useme samani, utatajia jina lako, unatokea wapi na swali.
Ulivyokuwa chuo. Okay,
Please naomba usimame, samani.
Anthony, Dar es Salaam. Question ni kwamba ulivyokuwa shule ulikuwa unafanya kazi at the same time, how did you manage?
Yeah.
Okay, thank you very much. Yes, wakati niko chuo nilikuwa nafanya kazi wakati niko chuo. How did I manage? I think that's a very interesting question kwa sababu kama kuna kitu kimoja niliambiwa ni kwamba sheria huwezi ukaichanganya na kitu chochote. Yaani ukiwa unasoma sheria ukichanganya kitu chochote una disco. Lakini sijui, yani, I think somehow niliweza kumanage kwa sababu nilikuja pia kugundua wanafunzi wana muda mwingi sana and they take advantage of the fact that wana all the time in their hands. Yaani kwamba tuna kipindi kimoja asubuhi, tukitoka mtu ataenda Mlimani City, akitoka Mlimani City ndo atarudi baadaye asome. So mimi the time ambayo tulikuwa tunatoka kwenye kipindi straight naenda kazini, depending on timetable of course, lakini ilikuwa kila wiki lazima niende ofisini somehow, hata kama ni siku mbili tatu lazima niende ofisini. Na ule muda ambao mimi narudi jioni shuleni, watu labda wamepumzika, mimi nitaanza kujisomea au nitaenda library. Kwa hiyo ni kama tulikuwa tunapishana kidogo, lakini nilikuja kugundua haikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nilitengeneza ratiba. Nilijua kabisa ratiba yangu ya wiki ikoje, nikaangalia opportunities zile spaces ambazo zipo hazina vipindi na ndio nilikuwa nazitumia. Na labda pia nilipata bosi mzuri kwa sababu alikuwa flexible, yani tunajadili, okay, semester yako hii imekaaje, na share timetable mapema kabisa, iko pale ofisini, tunajua slots ambazo siko kwenye vipindi, kwa tunajaribu kuslot in vipindi kwa sababu nilikuwa na rekodi vipindi vya television. Tuna slot in vipindi kwenye muda ambao sina vipindi shuleni au na kipindi asubuhi, mchana naenda. So nafikiri tu nilikuwa pia na discipline ya time kwa sababu pia nilikuwa sina luxury ya muda mwingi sana on my hand. So a little free time nilikuwa nayo nilikuwa na devote kazini. Yeah. Mwingine nasoma basi. Yeah.
Umeridhika na jibu? Okay, nashukuru. Mwingine ambaye ana swali? Usiogope jamani. Tena hata kamera kama unataka itakugeukia kabisa. Mr. Justin, karibu. Tuweze unafanya nini pia?
I'm interested kujua
Naomba usimame sasa.
how I'm interested kujua how do you build activism kwa hao ambao you come interact with. Sababu you've talked about everything else, but how do you build mwanaharakati?
Nisemeje, hatua ya kwanza ya kumfanya mtu, kwa sababu ukidefine wanaharakati kwani ni nini? Yani what is activism? Unaweza mtu kaanza kujiuliza. Mimi naamini wanaharakati in a way ni kuwa na sauti na kuweza kusimamia jambo unaloliamini kwa hoja, sawa, eh? Na kuweza kulitetea jambo hilo kwa watu na sometimes kuweza kushawishi watu waweze kuamini katika lile swala ambalo unaliamini. So how can you build a person ambaye yuko namna hiyo? Kwanza huyu mtu lazima afahamu anataka kusimamia vitu gani, lakini katika kufanya hivyo vile vile lazima umwezeshe huyu mtu aelewe wajibu na haki zake katika swala ambalo anataka kulisimamia. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu tumejikita kwenye haki za wasichana au haki za watoto, kwa mara nyingi katika wasichana ambao tunaenda kuongea nao, the first thing we try to do ni kuwapitisha kwenye masomo ya wao kwanza kujitambua, self awareness, wajitambua wao ni kina nani, wanasimamia masuala gani, who am I? Very basic question, wewe ni nani?
Lakini vile vile lazima unawapitisha kwenye a short understanding of haki zao. Wana haki gani kama kundi, lakini vile vile wana wajibu gani. Na kutokana na makundi ambayo tumeinteract nayo, mengi unakuta tayari unakuwa labda ni victims of a certain abuse au ni victims wa incident fulani. Ko from the incident ambao wamepitia, then you build from it kwamba hiki ambacho unapitia sawa, kimsingi kisheria kiko hivi, hii ni haki yako, hapa ukutendewa sawa, lakini ulichokisimamia ni sawa. Na ili uweze kuwa sauti ya wengine, lazima wewe mwenyewe kwanza uweze kuwa equipped na information na taarifa sahihi. Kwa hiyo ni process, sio kitu cha siku moja. Lakini vile vile kwa mfano kama kwa session niliyofanya mwaka jana na watoto ambao walikuwa wamekimbia kuozwa, mwanaharakati yoyote lazima pia aweze kutengeneza platform. Kwa wao tuliwatengenezea pia namna ambavyo wanaweza wakapaza sauti zao, yani wakawa na sauti ile ya kuongea. Kwa hiyo tukaandaa session ambao walikuwa na waandishi wa habari, wakaandaa press statement kwa maneno yao wakielezea kwa nini wanafikiri serikali iongeze kasi kwenye kubadili sheria. So through that, maana unaweza kumjengea mtu ile confidence ya kuamini kile kitu anachotaka kukizungumzia. Lakini pia unamtengenezea platform ya sauti yake kusikika. So ni kitu ambacho ni ongoing, kwa sababu hata tuliofanya nao mwaka jana tutarudi tena, kwa sababu umtengenezi mwanaharakati kwa wiki moja au kwa siku moja. It's an ongoing process. Yeah.
Umeridhika, Justin? Okay. Brother, karibu.
Asante. Jina naitwa Joshua John.
Nani?
Joshua John.
Okay.
Yeah.
Okay.
So kwanza nikupongeze kwa hatua uliofikia, maana si kitu kidogo, kitu kikubwa. Au vile vile mimi nishukuru, hiyo ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria hii event hapa.
Okay. Karibu sana. Karibu.
Mimi nakuja tu siku siku nakuwa naona hapa, lakini unajua nasema ngoja niendelee na kazi zangu. Umeona, ila leo nimesema hebu ngoja nisikilize watu. Kweli nimejifunza hadi nimekaa hapa, nimegeni kitu kikubwa. Ya maswali yangu yako ni kama mawili hivi. Swali la kwanza kwenye hapo ulikuwa unazungumzia mambo ya supporting nini system ambayo inafanya nini? Inazunguka. Unajua ukija katika swala la vijana sasa hivi ni changamoto kubwa sana kupata timu. Mimi nichukue tu mfano, mimi siangalia basi timu itakuwa ni support nyumbani. Sometimes hata familia yenyewe kutegemea wewe na kuangalia nini wewe. Ndio maana sometimes hata mtu ajira, anasema mtu kujiajiri mwenyewe. Unajua kujiajiri kwa entrepreneurship kwa jinsi ambavyo mimi naendelea kusoma, sababu ndio muda sio mrefu nimeweza chuo mwaka jana. Lakini nimeona ni kitu ambacho sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho kinahitaji muda. Kwa watu wengi kujiajiri, kama ulivyosema kwamba ukiwa na idea ujiajiri moja kwa moja, alafu hata familia wadogo zako ndio usomeshe mwenyewe, alafu sasa ujiajiri ukija na haso itakuwa ni ngumu sana, wadogo zako watashindwa kusoma. Kwa hiyo maana wengi wanakimbilia nini kwenye ajira. Kwa hiyo sisi ambao umefanya kidogo na mwenyewe nilikuwa kwenye ajira huko, lakini baadaye naamua nini niondoke. Kwa hiyo kwenye supporting system hapo, kwa hiyo ambao mpaka umejenga hiyo timu yako, timu hiyo ambapo unajua na ambition labda moja. Unajua ni kitu sio kidogo kwa watu wa aina moja wote mkawa na mission moja. Unajua unaweza mkajenga timu. Je, unajua kama mkiwa watu wanne mnataka mfike sehemu, afu na mtu wenzako baba akiona mbona hapo upepo nini? Upepo mgumu. Wengine nini? Wanachopoka. Kwa hiyo ndio kubwa. Sijui wewe ulifanyeje fanyeje mpaka ukajenga timu ambayo kweli wote mnakuwa mna focus moja na mnajua nini mnataka nini mnakifanya. Hiyo nini ni ya kwanza. La pili, hapo kwenye network. Of course, unajua vitu vingine vinategemea na mazingira ambayo umetoka, yani mazingira ambayo unaishi, watu wanaokuzunguka ndio wategemea. Sometimes unakuta mtu akiangalia watu wanaozunguka wote wako level zile, yani zile ambao unakuta yani hata ukichomoka sehemu huwezi. Naweza nitoa mfano mwenyewe, sometimes kuna sehemu zingine naenda kama brother amesema kwamba anaandika proposal. Yani nikaa chini nimeandika kweli proposal. Na nimeona ni kwa sehemu nimeifanya na ikaweki vizuri. Lakini ukifika labda sehemu nafika nataka kupenetrate, anakuta tu pale tu kila dakika tu unaona kama ukuta, ni hamna sehemu ya kupitiliza, umeona? Kinachotaka unakuta wengine wanakuambia toa kidogo alafu nini nipitishe. Sasa sijui labda network wewe ni vipi? Kwa mfano ukija kwenye kuajiriwa kwenye makampuni, ukiangalia makampuni mengine hayakupi, yaani unaweza kuwa unafanya kazi lakini huwezi kupata channel ya kuonana hata na mteja yoyote ya pembeni, yani Huwezi. Yaani wewe kazi yako tu, kama mimi na mimi am software engineer. Kwa hiyo bwana nakaa kazi design, andika code hapo umemaliza. Lakini unakuta usimuone hata client hata huyu mmoja.
Mmoja.
Unakuta uko mwenyewe mwenyewe. Kwa kujenga timu, kujenga kwa tunasema network na kwa kidogo nini? Kwa mimi niona ni ngumu. Sasa sijui ujenga vipi network na watu. Na sometimes network mimi ninavyoangalia kwa sababu hapo okay upewe chance tu kwa sababu unafahamika ama nini. Hiyo sometimes ukawa na network alafu ukapata chance kwa sababu wanakufahamu, lakini you don't have qualification kwenye kila kitu. Kwa hiyo bado naona kwamba upande wa network sasa inaweza kusaidia, lakini naona kama unaweza kupata kitu kidogo don't qualify. Sio ulifanye fanyaje hapo. Ni sehemu mbili ambazo kwa kweli kwa upande binafsi fine nimechanganya hapa kama unaweza kuhifadhi.
Asante sana Joshua, eh? Asante sana kwa maswali mazuri.
Yeah.
Nafikiri kwenye supporting system ni kweli kabisa. Saa nyingine unakuta vijana tunashindwa kwa sababu unakuwa na watu ambao wakati wanataka kwenda mbele, wao ndo wanaanza kukuvuta shati sasa, wakati unaamini ndio watakuwa ndo wakusaidie au kukuchagiza muende pamoja. Mimi nafikiri kwangu mimi nikitoa kwa experience, nilijaribu sana kuchukua watu ambao naona kweli yani wanaamini na wana same spirit na like, wana siseme ni like minded na ni watu ambao, kwa sababu this is the trick, kuna watu ambao ukifanya nao, ukianzisha nao biashara, wakati wewe unataka kwenda mbele, wao sasa ndio nilikuwa nasema kwa mfano financial gains, yeye anaangalia hapa sasa nitapigaje hapa. Nimewahi kukutana pia na kesi hata za vijana wameanzisha organization, wanataka niwasaidie kwamba kuna mwenzao mmoja wao kila wakifanya, kwa sababu na yeye kwenye structure sasa alishaandikwa sijui ni signatory sijui ni nani, anawapa shida, unaona eh? Kwa hiyo ndo nasema sasa support system kwangu mimi niliangalia wale watu ambao nilihisi kweli kutoka moyoni naona watanisaidia. Kwa hiyo nilichukua na rafiki yangu, yani nazungumzia sasa ile supporting system ambayo nili-identify kabisa hata kwenye kuanzisha organization kwa mfano, wapo na rafiki yangu na wakili ambaye nilisoma naye, ambaye from the beginning tangu huko tuna hustle, yani tuko shule tumekuwa tunafanya hizi kazi pamoja, na nilimhisi ni mtu ambaye ana interest, kwa hiyo hata kwenye kunisaidia haikuwa shida. Who else? Nikachukua kuna kaka mwingine tulikuwa tunafanya naye tu kazi za kawaida na tukaanzisha naye organization. Lakini hata kwenye kuendelea mbele, watu ambao wamekuwa wananisaidia sana kwa karibu ni watu ambao siku zote wamekuwa karibu sana na mimi wakinitakia mema. Yaani watu either kutoka ofisini kwangu ambako previously nilikuwepo, au wengine ni walimu wangu ambao wamenifundisha, ambao wamekuwa wananiona ninavyokuwa na wanapenda jinsi nilivyo. So kusema ukweli, yani ni niseme ni changamoto ambayo ipo unaizungumzia, lakini jinsi ya kuikabili nafikiri saa ingine labda lazima tutumie pia na zile sijui tunahitaji ni intuition ambazo Mungu anatupa. Yaani unajua ni kama kuchagua marafiki. Yaani your support system is pretty much like that. Yaani ni kama ambavyo unatafuta kwamba nawezaje kutengeneza marafiki wazuri ambao wataniwezesha mimi kufikia malengo yangu kwenye maisha. Si unajua hiyo pia ni kazi eh? Yaani sio marafiki wote ni wazuri. Mwingine anaweza kawa anakuvutia kubaya, mwingine anataka uende huku, lakini skill ya kujua huyu ni mzuri au mbaya, nafikiri mwisho wa siku pia wewe ndo unaweza ukaidetermine kwa kuangalia malengo yako ni yapi na hao ulio nao unaowaleta kwenye maisha yako wanaweza kukusaidia kiasi gani. Sidhani kama ina general rules kwamba lazima awe sijui labda mrefu, mfupi na miaka akuzidi 5 zaidi yako. It's more like building a friendship, lakini iwe imekuwa motivated na fact kwamba wote mnatamani kufikia kitu kimoja. Your support system. Na support system yako not all the time lazima iwe part of your initiative. Sawa eh? Tukisema support system, yani ni watu ambao hata kama wako nje lakini wanakusupport. Si sawa eh? Sio lazima wawe part of your initiative. Yani sio lazima wawepo sehemu, wawe sehemu ya kile unachotaka kukianzisha. Lakini ni watu ambao siku zote ukikwama you can go back to, ukasema bwana vipi bwana. Unajua anaweza ukimuuliza anakupa kweli maneno ambayo yatakufanya uweze kutoka ulipokwama ukaenda mbele.
Kuhusiana na swala la network, what was your question on the network again?
Yaani network kwamba
Unawezaje kubuild network ya watu?
ya
Sasa wewe ulivyosema ni engineer, my dear, utakuwa una simu, right? Uko kwenye magroup mangapi ya WhatsApp?
ndio na niko group moja tu.
Wewe bwana, acha kutudanganya bwana.
Simu yangu hii hapa.
Group la primary.
Ya, group la primary.
Wacha bwana.
Female intuition.
I know, right?
Yaani labda sina muda tu mwingi, yani muda mwingi nakuwa busy, kwa muda wa chat wenyewe sina, kwa muda wa ya.
Well, okay. Yeah, unajua si niseme mimi mwenyewe kusema za kweli network nilionayo sasa hivi sikudanganyi. Sio kwamba niliijenga kwa mwaka mmoja au miwili. Ni network ambayo naamini kwa miaka 10 sasa niko kwenye business. Ni watu ambao nakutana nao lakini najenga good rapport with them. Yaani ni watu ambao nikienda leo tena wanaweza kanipokea vizuri. Kwa sababu mind you, watu tunaamini mtu atakaye kusaidia unajua humjui, eh? By the way. That's, yani hizo ni sasa ni elimu dunia nakupa. Mtu atakayekuja kukusaidia sometimes humjui. Wanasemaga kila mtu unayekutana naye just treat everybody you meet well. Kwa sababu you never know utakutana naye wapi. Sawa eh? Kwa hiyo mimi katika kila watu niliokuwa nakutana nao kikazi, either kwa kazi niliyofanya labda ilikuwa nzuri au kwa namna tulivyoshirikiana, nimekuwa najaribu sana kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Kwa ndo network hiyo unayozungumza. Kwa sababu network sio kwamba kuna watu unaweka sasa kwenye group unasema nyie ndo network yangu. Unaona eh? Yaani ni watu ambao hata kama sijaongea naye miaka 3, leo naweza nikampigia simu nikaongea naye na akanisikiliza. That's the meaning of network, at least the way I define it. Sasa basi, kwa wewe ambao uko una limit ya muda, mimi nakushauri utakuwa Facebook, utakuwa Insta, you're not.
Facebook
Hivi unajua wakati mnakumbuka wakati tuko shuleni kwa nasema scientists ni antisocial. Do you guys still believe that? I think we might have a classical example.
Kweli.
Joshua, are you on Facebook?
Facebook nipo sema mara mwisho niliingia mwaka jana.
Eh.
Instagram.
Instagram?
Instagram sipo.
Upo. Okay. Twitter?
Huko ndo kabisa.
Okay, ngoja nikwambie siku hizi ulimwengu wa teknolojia ulivyoturahisishia mambo. Mimi sasa hivi naweza nikaingia Twitter, nikaongea na hata Kikwete.
Yeah.
Nikaongea naye Twitter sasa hivi tukachat kabla sijaweza kukutana naye. Yaani that's the truth about technology. So mimi naku encourage tumia sana technology pia kama unaona muda wako uko mchache. Kuna watu ambao wana nafasi nzuri kwenye masuala ambayo wewe unayapenda. Mimi sijui uko interested na masuala gani. Wa follow, angalia wanachofanya. Watu siku hizi pia wamekuwa wanapenda sana kumentor, kusaidia watu wengine. Wa approach, uliza vitu unavyoona kwamba viko, yani mna relate. Watu wakikuona uko serious, I tell you. Ukimfuata ukiwa unataka msaada au yani kwa maana wa mawazo au sidhani kama ni wagumu kusaidia. So I think kama kazi yako inakulimit kusocialize na watu, then tumia technology kusocialize. I think Startup Grind, you should open a something for Joshua.
Okay, hopefully.
Instagram or something.
Una biashara yote ambayo unafanya?
Follow him au mpost waambie watu please follow Joshua.
Una biashara yote ambayo unaifanya?
Biashara.
Ujasiriamali au chochote?
Ya, na mashamba.
Una mashamba?
See?
Tungependa next time utuelezee unachokifanya zaidi.
Yeah.
Hopefully tutakuwa na solution deck ambayo tunakuwa nayo mara kwa mara.
Yeah.
Utatuelezea unafanya nini, changamoto gani au msaada gani ambao ungependa usaidie.
Upate.
Kuna watu wa kila aina ambao wako hapa. Like she said, you never know ambaye anaweza kukusaidia kesho yake.
Ukute msaada, network yako ndo hii hapa tayari unayo. Eti anacheka Joshua.
Joshua, asante kwa swali lako.
Joshua bwana, tumpigie makofi Joshua.
Sasa jamani, naomba tunamalizia malizia hii Q&A session, ila kabla hajamalizia narudia tena, naombeni iwe mafupi na very precise, short and precise questions. Haya.
Asante. Actually fursa nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu. Naitwa Johnson na ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Napenda sana kuongea Kiswahili. I really prefer to speak Swahili because unapokuwa mwanaharakati mara nyingi ni vizuri sana ukawaambia watu kwa lugha yako.
Karibu sana.
Mimi nimeanza kujifunza kuhusiana na Rebecca kama Kama nusu, kama mwaka na kitu zaidi, kwa sababu nilikuwa namuona na mtu ambaye ni partner anafanya naye kazi Jelina. Actually nilikuwa nawaona hivyo, najaribu kufuatilia fuatilia taarifa zake, lakini kabla sijaenda kwenye swali, nimeona yani Rebecca anakuwa bonge la dude na nashawishika kusema kwamba unaelekea pazuri. Na actually huyu ni rafiki yangu, amekuwa Uingereza muda mrefu, alikuwa ananiambia habari za hapa mahali kila siku nasema nitakuja, niko hapa karibu tu, lakini leo nikasema nije. Nasema nimekuja na sijaondoka kama nilivyokuja. Sijaondoka kama nilivyokuja. Nimejifunza vitu vingi. Sasa turudi kwenye swali. Rebecca, nilivyokuona, nilivyokuja tu hapa, kwanza nilikuwa nakuona kwenye mtandao tu kwenye picha. Nilipokuja hapa nikaona, nikakuta wewe ni very beautiful msichana. Alafu sasa kilichonisikitisha zaidi, bahati mbaya nikaona una stop order mkononi. Sijui ni ya kweli au just umevaa tu. Actually najaribu kujenga msingi wa swali.
Okay.
Swali langu ni sasa ni kwamba kuna kitu ambacho kinatusumbua sana sasa kwa upande wa mabinti wenzetu. Kuna swala ambalo tunaliita mahusiano linarudisha sana jitihada zao kwenye kutaka kufikia huko wanapokwenda. Mimi nimeona mara nyingi sana hata kwenye familia yangu binafsi nilikuwa naona mama kipindi fulani kuna baadhi ya vitu alikuwa anataka kuvifanya, mzee anapiga kibesi kwa sababu ya aina ya mazingira ambayo ile kazi labda au ile shule alikuwa anataka kufanya. Ndio hivyo hivyo hata nimetoka kwenye taasisi za elimu nimekuwa nikiona hata mimi mwenyewe wakati mwingine baada ya kuja kuwa mwanaharakati nimegundua nilikuwa siko sahihi. Unakuwa na relationship lakini kuna baadhi ya vitu hata girlfriend huwezi ukamruhusu akafanya kwa sababu tayari unajitengenezea kama wigo fulani. Unajua sisi wanaume tulivyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimeiona ina madhara makubwa sana kwa wenzetu wakina dada. Sasa nilikuwa nataka kujua wewe ni binti na naamini kwa uzuri huo lazima kutakuwa kuna mtu, au kama hayuko basi tunashukuru Mungu. Bwana atukuzwe au vipi? Na ambacho nataka kujua tu ni kwamba unawezaje kukabiliana na hizi changamoto ili kufikia kule ambapo tunataka kufika.
Okay.
Asante.
I said, well, kwa kweli hilo ni swali zuri zuri sana, na nafikiri turudi, umekiitaje? Stop order.
Hapo anaishika kweli sana.
Bwana ndio hivyo, si unajua mjini kuwahi. Kwa hiyo kuna bwana amewahi, bahati yake. So kweli mahusiano yana nafasi kubwa sana, hasa kwetu sisi ambao unakuta mara nyingi nafasi zetu zinatupa majukwaa ya kusimama, sometimes kuongea masuala ambayo wengine wanaona kama kwa tafsiri ambayo sio sahihi, wanaona kama yana mock wasichana wanavyoheshimu labda wanaume, unaona eh? Sababu kuna watu pia wanatafsiri kwamba nyie ndio mnafundisha wasichana wetu wasituheshimu, umeona eh? Ambao sio tafsiri sahihi. Na niseme tu mimi nafikiri labda si nina bahati kwa sababu huyu kaka bwana ambaye bwana amenipatia
Amina.
ni mtu ambaye kwa kweli kwanza nimekutana naye kwenye kazi. Nimekutana naye kwenye kazi na naamini, mi napenda kuamini alinipenda kwa kuniona pia niko kwenye kazi ninayoifanya. Na hata katika mambo mengi ambayo nimekuwa nayafanya, yeye amekuwa ni mtu wa kwanza kunisaidia. Mwingine atasema, sasa unaenda kupinga serikali sijui nini, nyie ndio hamuolewi. Mimi bahati nzuri niseme, wakati bado hajawa mchumba wangu, kipindi hicho alikuwa ni boyfriend, nilikuwa naenda naye mahakamani. Tena yeye ndo ananikumbusha kesho mahakamani, kesho tuna session, usisahau una session, nitakuja. Anakuja. Siku ya hukumu alikuwepo pale. Na alikuwa wa kwanza kuandika Facebook. Kuna watu wanamfollow hapa. Aliandika how proud he is kwamba I've done something like that. Kwa mimi waga nasema kitu kimoja. As much as ni kweli kwamba mahusiano yanaweza yakadiminish potential ya mtu, kwa Sababu ya mnakuwa wamoja, kwa hiyo mnaona tufanye vitu gani ambavyo vita serve best interest za mahusiano yetu. Nafikiri lazima tuanze ku redefine mahusiano yetu yasiwe selfish. Yaani tusijiangalie tu kwamba sisi mahusiano yetu, lakini yaweze pia ku serve the purpose ya watu wengine, kwa sababu mimi naamini Mungu anaunganisha ili msiwe tu selfish among you. Ndio maana hata mkioana mnaambiwa ndugu, sasa unapata ndugu wa upande wa mwanaume, wa mwanamke, uendelee unajenga familia kubwa zaidi. Na niseme tu labda kwa wakaka au wadada, kama wewe ni mwanaume unafikiri ukimpata mwanamke ambaye is powerful au ana influence au ana kazi au anafanya vitu vikubwa, ukaona ni tishio kwako, then mi napenda kuamini kwamba wewe ni dhaifu sana, very weak. Kwa sababu ni quote maneno ya kaka mmoja hivi Mzimbabwe, tulikuwa naye kwenye mkutano mwaka jana, Women Deliver. Alisema siku zote, your strength is not defined by the weakness of another person. Yaani kama wewe una nguvu, unasema mimi mwanaume I'm powerful, mimi ndo kichwa, then udhaifu wa mke wako ukufanya wewe uwe powerful zaidi, yani uwe stronger. Lakini kama yeye atakuwa ni mtu wa kujiamini, anayejua vitu gani anavyotakiwa kufanya na akatimiza ndoto zake, then mnakuwa stronger together. Yani hui stronger kwa kumfanya mwenzako awe weaker. Nafikiri hiyo ni mimi napenda kutumia hayo maneno tena na tena. So same applies kwa wanawake ambao wanaona kwamba kwa kumfanya mwanaume wangu labda ajione mdogo, mimi ndo nakuwa na nguvu. Na hii sasa nairudisha kwenye tafsiri ya feminism. Maana pia tuna kasumba ya watu ambao hawaelewi feminist wa dada, wanautafsiri kwamba kuwa feminist ni power struggle, kwamba nani ni mkubwa kuliko mwingine, nani ana nguvu kuliko mwingine. That's not the definition of feminism. Feminism ni namna ambavyo sisi tunaweza tukatengeneza fursa sawa za wote kuweza kukua kwa potential zetu. Yaani kwamba mimi nisinyimwe nafasi ya kwenda shule kwa sababu mimi ni mwanamke, ukapewa wewe mwanaume. Au wewe mwanaume usinyimwe nafasi ya kuwa kwenye kazi kwa sababu kuna mwanamke alifanyaje sijui hapa. Yaani ni ndio maana ya feminism. Kwa hiyo same to wanawake, usijione una nguvu kwa sababu umemfanya mwanaume ajione yuko chini yako, sijui hapana. Yeah. Sijui kama nimejibu au nimelijibu kiharakati sana.
Imekaa vizuri.
Okay. Asante.
Unaitwa nani tena?
Naitwa Johnson Mgwambo.
Nimependa harakati zako kuanzia mwanzo ulipobuild hilo swali lako mpaka mwisho. Johnson, asante. Jamani, tumalize malize. I think I'll take wawili wa mwisho, wawili wa mwisho au kabla sijauliwa na wenzangu. I always say my fellow startup grinders wananiangalia majicho mazito. Brother, karibu. Tuambie nani, unafanya nini alafu
Habari ya jioni. Mimi kwa majina naitwa Neema Karani, natokea Sala Sparks. Mimi swali langu ni fupi tu na la kawaida. Najua kuna changamoto kwa wanaharakati wengi ambao wanaharakati majina ambao wanaingia kwenye harakati kama ni njia ya nipate vitu, na wengi tunaona wanaingia wakiwa bado kutoka vyuo. Tumesikia wewe umeanza toka uko shule, hongera sana kwa hilo. Mimi nataka nijue changamoto unakutana nayo katika harakati, kwa kuamini kwamba huwezi kufanya peke yako, bali kuna watu ambao wanahitaji kukupa support. Changamoto ya timu ambazo unakutana nazo, I mean kwamba watu ambao uko nao kwenye timu ambao wana interest nazo, wana interest binafsi na kazi ambayo unafanya, unakutana nazo changamoto kama hizo, na kama unakutana nazo unazisolve vipi? Ndivyo.
Okay. Changamoto za kukutana na watu ambao they don't necessarily labda hawako true labda kwenye kile wanachokipigania, kama nakutana na changamoto kama hiyo. Sijui kama naweza nikawa na mfano halisi wa kitu kama hicho, lakini nafikiri mimi kwangu nilichokiona kikubwa, changamoto ninayopitia ni ukweli tu kwamba nafikiri pia hii ni stereotype ya kiujumla. Watu watakuangalia kwanza kama binti mdogo, watu kwanza watakutafsiri kama kijana, alafu watataka kujua Unafanya hii yani ukiwa na malengo gani? Kwa sababu nafikiri kama unachosema, tuna watu wengi ambao wanapigania vitu kwa sababu nyuma wana sababu sababu, yani wana vitu vyao vingine ambavyo vinawamotivate, but sio necessarily lile jambo ambalo wanalisimamia. Kwa hiyo kwa mfano hata sisi mwaka jana wakati naweza nikasema tunafanya hii movement ya kesi, nilikuwa nakutana na watu wengi sana mahakamani, hata wazee wanasema like, yani unawezaje, how yani we msichana unawezaje kuja hapo ukatuambia, yani uje tu afu uanze kubadilisha vitu kama hivyo, unajua? Au nye vijana mmejiweka weka tu pamoja, mmekuja hapa mnataka tu kusema suddenly mila zetu na tamaduni zetu tuziache kwa sababu tu nyie mnataka. So nafikiri nimekuwa napata changamoto zaidi na wale watu ambao najaribu kuwafikia, kwa sababu saa nyingine kwa masuala tunayozungumza, hata sasa hivi tunafanya miradi vijijini, ukisimama msichana, sisi kama unavutana wadogo wadogo hivi hivi, ukazungumza swala ambalo liko so much engraved kwenye tamaduni za watu, si mara zote tunapata mwitikio ule ambao tunautaka. Na kuna hata maeneo mengine inabidi kwanza tumtangulize mwanaume mkubwa ambaye tuko naye azungumze kwanza ili watu wahisi kwamba hili ni yani ndo changamoto hizo. Watu waone kwamba okay, hiki ni kitu tunachoweza kukisikiliza, kwa sababu labda mimi nikienda kuanza kuongea peke yangu, badala ya kusikiliza ninachozungumza, mtu anaanza kukutafsiri kwanza jinsi ulivyo msichana, jinsi ulivyo, huyu anawezaje kuniambia? Yaani watu wanaanza kukushusha kwanza kwa zile stereotype kabla hajakusikiliza unachokisema. Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana ninayokutana nayo. Kuhusiana na watu naofanya nao kazi, I think pretty much kwangu mimi kwa kweli niwe mkweli, vijana wengi sana naofanya nao kazi au ambao nimeinteract nao katika capacity yao, sijakutana na ambao ni mamluki. Yaani wale ambao ukija kumsoma baadaye unagundua huyu labda na mambo yake, hapana. Hapana.
Nadhani hiyo ilikuwa swali la mwisho kwa leo.
Yeah.
That was the last question, sio hivyo? Yaani nakuonea huruma. Nadhani sasa hivi wasichana wameuliza maswali? Hapana, basi wewe ndo wa mwisho kabisa kwa sababu binti tunakupa last chance. Wa mwisho jamani, then tunamaliza.
Naitwa Nice.
Bora, maana nitaka kulia.
Nice, I'm from UD.
You are nice.
Yes, yes.
Wow.
And nilitaka kufahamu, as a leader, there's no manual on how to become a director or a CEO.
Okay.
How do you know what to do? Like hamna ile, like there's no place ambayo naambia you need to do ABC kama ulivyosema kwenye debaters, like there's just no that guideline how to do.
Kitabu labda you can go to and read.
Yes. How do you do it?
So kwanza unaniuliza kama kuna manual au?
No, like
Unasema there is no manual. So how do I do?
yes, how do you know what to do next and
Yeah, that's a very good question. Mimi nafikiri faida nilionayo ambao huwa nashauri sana, ingawa of course kijana ukiamua kufanya tofauti unaweza ukafanya. Mimi nashauri sana mtu kabla hajaanzisha kitu chake, sio tu aajiriwe, lakini hata ajiattach na watu ambao tayari wanafanya vitu kama anavyotaka kufanya. So mimi kwa mfano personally, uzoefu niliopata kupitia shirika nililotoka umenijenga sana kiakili na kinamna ambavyo naweza nikaendesha shirika langu. Nimeona first hand ambavyo director wa shirika nililotoka alikuwa anaendesha shirika. Kwa hiyo tukizungumza zile value, unajua kuendesha shirika ni zaidi tu ya kusema mimi ni bosi. Unajua? Na mimi kusema za ukweli sipendi kuitwa bosi. Yaani kama kuna kitu nachukia, sijui sitakwambia why, but I just, yani mara kumi mtu aniite sijui ni Rebecca, lakini hata nikijitambulisha wanasema mimi ni kiongozi wa msichana. Bosi, mkurugenzi, naonaga it's like, kwa sababu naamini kuwa director ni zaidi tu ya jina kwamba wewe ni mkurugenzi, lakini ni jinsi gani unaweza ukatengeneza value katika shirika lako ambazo zinaweza zikaibeba ile shirika lako na kulitoa pale lilipo zaidi ya maisha ya wewe kiongozi. Yani shirika lako liishi more than your life. Yani kwamba mimi leo naanguka Rebecca, pap, msichana sio ife, iendelee kuishi. So nimetoa a lot of my learnings kutoka kwa viongozi wangu ambao nimekuwa chini yao. Nimeona wanavyoendesha, Na bila kujua labda wao kuelewa, mimi nilikuwa najifunza pia. I was learning from them. Jinsi wanavyoongea na watu wao wa chini, jinsi ambavyo wanatengeneza culture ya ofisi, but even importantly, jinsi wanavyotengeneza mahusiano na watu wengine. Kwa sababu ukishakuwa na kiongozi wa shirika, wewe ndio mtu wa kwanza kutengeneza partnerships. Sawa eh? So jinsi unavyotengeneza partnership, unaongeaje, yani ile lugha. Na ubaya zaidi, hakunaga shule ambayo inamfundisha mtu uongozi. Yaani siwezi nikakufundisha leo wewe kuwa kiongozi. It's either you have it or you don't have it. Hivi vingine ni vinakujazia jazia tu. Sawa eh? Kwa mimi naweza nikasema nimetoa tips nyingi sana kutokana na my past work experience. Yes. Kwa vingi ninavyofanya sasa hivi, hata kama fine bado najifunza kwa sababu niko na madirector wa organization nyingine pia, na wao wanatambua kwamba sisi ndio tunaanza. Kwa mara nyingi pia watakufundisha. Kwa mfano juzi tu tumetoka kufanya our first audit, ukaguzi wa kimahesabu wa shirika letu. It's the first thing nafanya nikiwa mimi ndo director. Nimeona nikiwa Femina tunafanyiwa auditing internal, external, lakini sikuwa mimi ndo niko juu, sasa inabidi ni initiate process. So napata watu ambao wanakwambia okay, sawa. Kwa hiyo hapo itabidi kwanza board ndo ipitishe mtu anayekuja kufanya internal auditing. Okay, so you do that. Anakuja mtu anafanya mahesabu. Akimaliza, okay, ukimaliza then you need to take that to the board. Kwa hiyo najifunza. I'm still learning, lakini a lot of experiences nimeichukua kutoka kwenye shirika ambalo nimetoka na naendelea kujifunza pia.
Uko satisfied? Nice. Nashukuru. Anyway, tumefika mwisho wa session yetu leo. Startup Grind, tunashukuru sana kwa wote ambao mmekuja. It doesn't end here, by the way. Ukimaliza hapo unaweza kupiga picha, mkaulizana maswali mengine pembeni kama una swali lolote ambalo ulikuwa unaogopa kuuliza, because kuna wengine tuna sura za simba, au labda kamera ina kuintimidate hapo, au labda unaogopa mwanga, sio mbaya. Lakini kabla tujamaliza, what we usually do, tunagawa zawadi.
Oh yeah.
Tunagawa t-shirt la Startup Grind.
Awesome.
Hopefully ile zuri zuri ambayo nilikuwa nalitaka mimi pia.
Yay.
Yes.
Ndo lenyewe.
Ndio lenyewe. Tunagawa.
Sawa.
Leo kwa cheo mwenyewe kuitoa. Rebecca, nashukuru sana kwa kuja.
Thank you very much. Thank you for having me.
Tunashukuru sana and hopefully unaweza ukaja hata next time kwa kuita maybe something else kaja kusaidia.
Yeah. Au hata observer nitakaa kule, hamna shida.
Au kaa kama observer tena the next session ambayo tutafanya mwezi wa 4 mwishoni tarehe 28, 29.
Yeah.
I'm bad with numbers, I'm good with words. Lakini tutawapa tu taarifa kwa wengi ambao mmekuja, nashukuru sana. Startup Grind, like we said, we give out ice.
Okay.
Ice, we inspire, connect na also educate. Na hopefully mmeweza kupata hivyo vyote leo hapa.
Okay.
So karibuni sana.
Asante.
Na kingine ni kwamba tunaondoka na support system, networking na discipline.
Discipline. Yes.
Tunaondoka na hivyo vitu.
Thank you so much guys for having me.
Karibu sana.
Asante.